Mtazamaji wa Maelezo TV, ndege ya shirika la ndege la Uholanzi KLM aina ya Boeing 777-200 tayari imeshakanyaga ardhi ya Tanzania katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Kilimanjaro. Si ndege ya kwanza kukanyaga katika kipindi hiki baada ya anga kufunguliwa kufuatia sakata la COVID-19. Tayari ndege kama ya shirika la ndege la Ethiopia ET Dreamliner tayari imeshafika hapa. Kristo Boeing 777 kutoka Marekani na yenyewe imeshakanyaga hapa, lakini kuna Gulfstream inatoka Croatia na yenyewe imeshakanyaga katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro. Ujio wa ndege hizi una maana gani? Unamaanisha kwamba mashirika haya ya ndege kutoka Marekani, Ulaya na Afrika na kwingineko pamoja na abiria wake wamejiridhisha kwamba Tanzania inachukua hatua stahiki katika kukabiliana na COVID-19. Lakini huu ni msimu wa utalii. Hii ni miaka 5 ya kazi.
I flew to Belgium to have an operation, and this is the first time I come back home in 3-4 months because of COVID, and very great to be back.
We're from the United States. We're here to tell people about Jesus.
Nimetokea Ujerumani, Dusseldorf, nikaenda Amsterdam, Amsterdam ndio tukaja hapa sasa. Nimekuja kutembea nyumbani kwetu huku.
Asante, tulijua kwamba ndege hii itakuja leo na pamoja na mambo yetu mengine yote tukawa tumepanga kwamba jioni hii nitafika kwa niaba ya serikali kuhakikisha kwamba ninaona inaposhuka, ninaona abiria wanaoshuka na abiria wanaoondoka, na hilo limetokea na tumeikaribisha kwa maji kama utaratibu ulivyo, ndio utamaduni wa dunia nzima. Upande umeenda vizuri kabisa, abiria wetu wamekwisha shuka, wapo huko wanahudumiwa, na hao wanaoondoka nao wataondoka. Mpaka hapo mambo yote yanakwenda sawa sawa, lakini kitu kikubwa kabisa ni hii imani ambayo tumeijengea dunia kwamba nchi yetu ni salama na kwamba ugonjwa ulikuja lakini tukatiwa hofu, tumeishinda hofu na hata tumewasaidia na wao kuishinda hofu na kuona kwamba sasa wanaweza kuondoka kwenye hofu ya kujifungia ndani kuja huku kipindi hiki ambacho bado ni kipindi cha joto kwao, ili waweze kufurahia maajabu yaliyopo katika nchi yetu na kurudi. Lakini wao wanapofurahia, sisi ndipo pia tunapotengeneza biashara. Hapa tumepokea wageni takriban 177, wote ni watalii. Kwa watakwenda kwenye maeneo yetu mbalimbali ya utalii kwa siku kadhaa. Unaona, kwa hiyo ni polepole shughuli zinaanza kurudi kwenye kawaida yake kwenye sekta ya utalii. Na hapa wadau wengi kwa kweli wote ni wapongeze idara mbalimbali za serikali ambazo zimechangia jambo hili kutokea. Ni jambo jema, ni historia tumeweka. Nadhani katika masuala ya kijamii na kibiashara duniani, nafikiri tumeonyesha mfano ambao haujawahi kutokea kabla. Kwa hiyo pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais pia kwa kutusaidia kututia moyo ili tuweze kuendelea na mambo ya aina hii.